Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Chanjo za COVID zaanza kupungua kutokana na mahitaji kuongezeka duniani, huku baadhi ya Waafrika wakisita kutokana na sababu tofauti. Vifo na majeruhi vyaongezeka Gaza na Israel, huku nchi mbalimbali duniani wakisihi eneo hilo kuwepo na utulivu. Ni maji machafu ama maradhi? Lawama za zuka Lebanon baada ya takriban tani 40 za samaki waliokufa kuelea kwenye ziwa nchini humo. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Shirika la Afya Duniani limeonya kuwa baadhi ya mataifa ya Afrika huenda kushuhudia kinachotokea India iwapo kasi ya utoaji chanjo haitoimarika. Chanjo zimeanza kupungua kutokana na mahitaji kuongezeka duniani, lakini kusita kuchukua chanjo hizo kunasababisha matatizo. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imelazimika kurejesha zaidi ya dozi milioni 1 kwa sababu watu hawakujitokeza kupokea chanjo hiyo. Martha Saranga anatuarifu zaidi.
Ni mwanzo wa utoaji chanjo katika hema hili la UNICEF mjini Goma. Watu kadhaa wamejitokeza, lakini sio wengi. Muuguzi huyu anasema ametoa chanjo kwa watu 36 katika siku ya kwanza.
Ouais, mais il y a un fort rumeur qui circule, les vaccins là, c'est biaisé, c'est
Sijui kwa nini, lakini kuna uvumi unaoenea kuwa chanjo ni uongo, itakufanya kuwa tasa.
Bon, je peux dire aux gens de venir se vacciner.
Nawaambia watu waje kupewa chanjo, ni kwa ajili ya kujikinga na kukinga wengine, familia na taifa zima.
Et c'est protéger les autres, c'est protéger la famille, c'est protéger toute la nation.
Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imelazimika kurejesha chanjo milioni 1.3 kwa COVAX, mradi unaosimamia chanjo kwa nchi masikini, kwa sababu watu hawakujitokeza. Ni vigumu kushawishi watu kuhusu athari za korona katika nchi ambayo inashuhudia ghasia kwa miaka mingi.
L'ampleur où on avait attendu du Covid-19, on pensait que ça va tuer beaucoup de gens.
Tumesikia kuwa COVID-19 itaua watu wengi, lakini tatizo kubwa hapa kwetu ni usalama na ajira.
Mais ce qui est devenu très problème ici pour nous, il y a l'insécurité et le chômage aussi.
Hata hatujui kama tutakuwa hai kesho. Watu wanauawa katika vita na kuna matatizo mengine mengi.
Parce que nous vivons, on ne sait pas si demain on pourrait.
Nchini Malawi, kampeni awali ilikuwa inakwenda vizuri, lakini ikakutana na kizingiti wakati nchi hiyo ilipoanza kutumia chanjo zilizokataliwa kutoka Afrika Kusini. Muda wake ulikuwa ukikaribia kuisha na uvumi ukaenea kuwa chanjo zote zimepitwa na wakati. Idadi ya watu waliokuwa wakienda kupata chanjo ikapungua kwa nusu. Mamlaka zinasema zitateketeza hadharani dozi 16,000 zilizoisha muda wake.
Malawians think that there's still this expired vaccine within the system.
Wananchi wa Malawi bado nadhani tuna chanjo zilizoisha muda wake. Kwa hiyo tunataka kuwapa imani kwa kuzichoma zile zilizoisha muda ili wafahamu kuwa chanjo zao ni mpya.
So most of them are hesitant. So if we want to get back their confidence, we need to incinerate these vaccines publicly.
Wataalamu wa afya wanasema vichwa vya habari duniani kuhusu kuganda kwa damu kutokana na chanjo vimefanya hali kuwa ngumu zaidi. Mmoja wa maafisa kutoka Umoja wa Afrika anasema maji yamekwisha mwagika.
In the US, there were announcements, oh, well, don't take the Johnson & Johnson, but we will give you a Pfizer or a Moderna.
Nchini Marekani walitangaza kuwa usipate chanjo ya Johnson and Johnson, lakini tutakupa ya Pfizer au Moderna.
In most parts of the world, there isn't an alternative.
Lakini sehemu nyingine duniani hakuna chaguo.
So what do people do?
Watu wanafanyaje?
People just don't go and take a vaccine.
Wanaikataa chanjo.
We can't have that. We need to end this pandemic all over the world as soon as possible.
Tunahitaji kumaliza janga hili duniani kote haraka iwezekanavyo.
Shirika la Afya Duniani linasema wimbi la maambukizi nchini India linatakiwa kuwa mfano kwa baadhi ya maeneo Afrika. Nchi nyingi sio tu zina upungufu wa chanjo, bali pia kuporomoka kwa imani. Martha Saranga, BBC.
Na sasa tunaungana na mchambuzi wetu Dr. Ndosi Mwidimi ambaye ni daktari na vile vile mtafiti na mhadhiri wa chuo kikuu Bristol hapa Uingereza. Karibu sana Dr. Mwidimi. Kama ulivyosikia, kwa mfano Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, unadhani huu wasiwasi ambao baadhi ya Waafrika wanao, unadhani hasa unatokana na nini?
Nafikiri wasiwasi ni kila mtu kwa kweli anakuwa na wasiwasi wakati kukiwa na kitu kipya, na hasa inapokuja katika serikali au katika Watu ambao wanakuwa na wajibu wa jumuiya kubwa, kunakuwa na wasiwasi hasa kwa sehemu kama hii. Kwa mfano, kuna mambo mengi hapa. Kwa kitu cha kwanza kikubwa sana hasa katika kunapokuwa na mpangilio kama wa chanjo ambao wanachanja watu, unatakiwa kuchanja watu wengi sana. Kabla hata kupata chanjo watu lazima wapate, wajue, wawe na ule uhitaji wa chanjo. Wakishajua kwamba wanahitaji chanjo, basi kuna mipangilio mingi ambayo inatakiwa kuifanya kabla hata ya kupokea chanjo. Sasa hapa inaonekana walipokea chanjo mwezi wa tatu tu, alafu na chanjo zenyewe zina muda mfupi wa kuisha muda wake. Kwa hiyo nafikiri wamefanya jambo la ungwana kuona kwamba hizi zitakuja ku expire kabla hatujazigawa, ngoja tuzitoe. Nafikiri hicho ni kitu kizuri, ni uamuzi mzuri wa kiutawala nafikiri.
Dokta, kuna baadhi na ripoti nadhani tushai kuziona wanahisi kwamba Afrika wanatumika kama chambo cha majaribio ya chanjo. Unadhani hilo labda linachangia pia?
Naam, ndio inachangia. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinachangia hasa kwa Afrika. Kumbuka ugonjwa umekuja duniani wakati umekuja tu mara moja, haukuanza kuathiri watu wengi Afrika. Mara nyingi sehemu nyingi Afrika kulikuwa hakuna viwango vya vifo au visa ambavyo vimeonekana sehemu za China, Ulaya na sehemu nyingine Marekani. Kwa hiyo kwa kuwa watu hawakujua kwamba ugonjwa ni hatari kiasi hicho, kwa hiyo hata kufikiria kuhusu chanjo kwa kweli haikuwa na kipaumbele kabisa. Kwa hiyo kuja mara moja tu chanjo inagundulika, afu watu wanaambia jamani, kuna msaada wa chanjo huu hapa, ndio watu watauliza maswali, na ni vizuri kuuliza maswali, ni vizuri kwa sababu huwezi ukapokea kitu hivi kiurahisi rahisi. Lakini kwa kweli kusita mwanzoni ni muhimu kusita ili kuweza kujua ukweli wa mambo. Na kwa sababu pia kumekuwa na vitu zamani, vitu mwanzoni vya zamani ambavyo vimetokea labda vimedhuru Afrika. Kwa hiyo mara nyingi watu wanakuwa sio Afrika tu, hata sehemu za huku Ulaya, sehemu za Marekani, watu weusi hawakubali sana kupokea chanjo mara ya kwanza, wanakuwa na maswali mengi, wanafikiri kwamba labda hii inaweza ikanidhuru.
Dr. Mwidimi, kwa haraka haraka tu madhara, kwa sababu unasikia labda mwingine akipigwa chanjo anavia damu na vitu kama hivyo. Hatujui kwa kiwango gani au takwimu halisi, lakini unadhani hiyo nayo labda inatia watu hofu?
Kuhusu issue ya ilivyotokea, ilivyosikika kuhusu habari za kuganda damu, ili kwa kweli kuna sehemu nafikiri Afrika Kusini walisimamisha, sio Afrika Kusini, DRC walisimamisha kwa sababu Ulaya kulikuwa kuna nchi ambazo zilisema walisitisha kutoa chanjo kwa sababu kulitokea na visa vya watu walioganda damu. Kwa hiyo na kweli DRC ilichangia sana pia kwa Kongo kusimamisha kutoa chanjo mpaka waliposikia kwamba nchi nyingine zimeshaidhinisha, ndio na wenyewe wakaanza. Kwa hiyo pia kuna mchanganyiko wa mambo mengi kwa kweli. Kwa hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, la kwanza kabisa nafikiri ilikuwa ni ile kufikiri kwamba hii tatizo sio kipaumbele chetu sisi. Hawajafa watu wengi kama tunavyofikiri. Jambo la pili ndio hilo kutokuwa na imani, na jambo la tatu ndio hiyo kuona kwamba kumekuwa na madhara kwenye nchi nyingine ambao wamesimamisha, kwa hiyo na wao wakaamua kusimamisha mpango huo. Na kuna mambo mengine mengi, vingine ndio hiyo kwa kweli, kupata habari kwa watu ambao wanaaminika. Kama upati habari sahihi kwa watu ambao unawaamini wewe, inakuwa ni ngumu. Ni ugonjwa mpya, watu wengi hata madaktari mabingwa wanajifunza. Kuna madaktari mabingwa magonjwa ya kuambukiza, lakini corona ni ugonjwa mpya. Kwa hiyo unakuta watu bado, hata madaktari wenyewe pia wengi tu wanajifunza kuhusu ugonjwa. Kwa hiyo kupata habari za uhakika na yenyewe ni kitu cha muhimu.
Shukran.
Kuna wengine wanaweza kutoa habari za kwa uhakika, lakini habari sio za kweli. Kwa hiyo na yenyewe inakuwa inachangia, kunakuwa mchangio, watu wanataka kusikia habari kutoka kwa viongozi au kwa watu wengine ambao wanawaamini, ambazo zinakuwa sio za ukweli. Kwa hiyo inakuwa imechangia vitu vingi sana. Kwa hiyo kuna hayo la kiutendaji, alafu na hiyo la kielimu, na mambo mengine, matukio mengine yaliyotokea duniani, nafikiri ndio yamesababisha sana kuleta kusita sita kwa chanjo.
Shukran sana. Ni daktari na mtafiti na mhadhiri wa chuo kikuu hapa Bristol, Dr. Ndosi Mwidimi. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu.
Idadi ya watu China imekuwa ikiongezeka kwa kasi ndogo miongo kadhaa sasa, ni kwa kiwango cha asilimia 5.4 kwa zaidi ya miaka 10 kulingana na matokeo mapya ya sensa. Takwimu hizo zinaleta hofu ya ongezeko la mgogoro wa mgawanyo wa idadi ya watu katika nchi ya pili yenye uchumi mkubwa duniani. Takwimu zinaashiria kuwa na jamii yenye wazee wengi na idadi ndogo ya watoto wanaozaliwa, huku kidogo idadi ya nguvu kazi ikipungua. Huko Urusi, takriban watoto 7 na watu wazima wengine wawili wamekufa kutokana na kufyatuliwa risasi katika mji wa Kazan, takriban kilomita 800 mashariki mwa Moscow. Wengine wengi wamejeruhiwa na kupelekwa hospitali. Majeshi ya usalama yalivamia shule hiyo na kumkamata anayeshukiwa kuwa mshambuliaji ambaye ni kijana wa miaka 19 aliyewahi kuwa mwanafunzi kwenye shule hiyo. Mkuu wa mamlaka za mfereji wa Suez amesema wana mpango wa kupanua na kuchimba zaidi mfereji huo baada ya meli iliyobeba makontena kukwama kwa siku 6 mwezi Machi. Tukio hilo limesababisha mtikisiko mkubwa kwenye mtandao ya biashara duniani. Meli hiyo iitwayo Ever Given bado inashikiliwa huku mamlaka za mfereji huo zikisaka mamilioni ya dola kama fidia kutoka kwa mmiliki. Mataifa kote duniani yameomba utulivu kurejea baada ya siku kadhaa za ghasia kugeuka kuwa mashambulio ya kulipiza kisasi kati ya Israel na Palestina. Mashambulio ya anga yanaendelea Gaza leo usiku. Jengo la ghorofa 13 limeshambuliwa kwa makombora kisha likaporomoka. Ripoti zinasema kuwa watu waliokuwa ndani waliagizwa kuondoka kabla ya shambulio hilo. Nako Israel, raia wawili wameuawa katika mji wa kusini wa Ashkelon huku mashambulio ya roketi yakiendelea kutoka Gaza. Wizara ya Afya ya Gaza inasema watu 26 wakiwemo watoto wameuawa katika mashambulio ya anga kutoka Israel. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameonya kuwa ataongeza mashambulio dhidi ya Hamas huko Gaza. Mashambulio haya yanajiri baada ya vurugu katika miji ya Jerusalem. Umoja wa Mataifa umeelezea wasiwasi wake kuhusu hali hii. Esther Kahumbi anaarifu.
Haya ndiyo yalikuwa majibu ya Israel kwa Gaza baada ya roketi kurushwa zikilenga Yerusalem. Na leo asubuhi, baada ya mashambulio kadhaa ya anga, watu wameachwa tena kuanza maisha upya. Jeshi la Israel linasema linalenga wanamgambo.
العمارة من ورا مدمرة.
Jengo hili liliharibiwa upande wa nyuma, anasema Ibrahim. Mama na mwanaye waliuawa. Wakati huo huo, mashambulio ya roketi yanaendelea kusini mwa Israel. Hamas imeahidi kufanya maisha kuwa magumu kwa wakazi wanaoishi hapo. Katika mji wa Ashkelon, wakazi wanatafuta pa kujikinga. Baadhi walijeruhiwa wakati jengo hili lilipopigwa kwa roketi. Ni baadhi ya majengo ya zamani ambayo hayana maeneo ya kujikinga kutokana na mabomu.
Karibu saa 11 alfajiri tuliamshwa na sauti za ving'ora. Tukajificha kwenye kabati kwa sababu hakuna eneo salama ndani ya nyumba. Kulikuwa na mlipuko mkubwa. Sijawahi kusikia kitu kama hicho tena.
Mashambulio haya yalianza baada ya siku kadhaa za vurugu kati ya Wapalestina na polisi wa Israel katika msikiti wa Al-Aqsa, eneo mjini Yerusalem linalozozaniwa zaidi, ni patakatifu kwa Waislamu na Wayahudi vilevile. Kumekuwa na shinikizo za kimataifa kwa pande zote kujizuia, lakini kwa sasa hali bado ni tete, huku nyumba zaidi nchini Israel zikipigwa kwa roketi na upande wa Gaza mazishi ya kijana huyu aliyeuawa usiku wa kuamkia leo. Pande zote zinajiandaa kwa vita vya muda mrefu. Esther Kahumbi, BBC.
Matangazo yetu ya Dira Dunia TV pia unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia YouTube BBC Swahili na kwa njia ya Facebook BBC Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa tuelekee nchini Kenya ambapo serikali ya nchi hiyo imepiga marufuku ndege zote kutoka nchi jirani ya Somalia wiki mbili tu baada ya mataifa haya mawili kutangaza kwamba yamefanikiwa kurudisha tena uhusiano mwema kufuatia ugomvi wa kidiplomasia. Taarifa kutoka idara inayohusika na safari za ndege, yaani mamlaka za anga Kenya, ilielezea kwamba ndege zitakazoruhusiwa katika anga ya Kenya kutoka Somalia ni zile za Umoja wa Mataifa zinazotumiwa kusambaza misaada. Mwandishi wetu Emmanuel Gunza ana maelezo zaidi kutoka Nairobi.
Chanzo rasmi cha marufuku hii hakijabainika, lakini mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya safari za anga nchini Kenya amesema kwamba agizo hili lilitoka kwa serikali. Kufuatia hatua hii iliyochukuliwa na Kenya, ndege zote ambazo zitakuwa zikitoka nchini Somalia au kutoka Kenya kuelekea Somalia hazitaweza kufanya safari hizo, ila tu zile ambazo ni za matibabu ya dharura na vile vile ndege kutoka Umoja wa Mataifa ambazo zinatekeleza shughuli za misaada ya kibinadamu. Hizo ni ndege tu ambazo zitaweza kukubaliwa katika anga ya Kenya. Na hatua hii inakuja wiki chache tu baada ya mataifa haya mawili, Kenya na Somalia, kusema kwamba zimerejesha uhusiano wa kidiplomasia, kwani kwa miezi kadhaa sasa mataifa haya mawili yamekuwa yakilumbana kuhusu mizozo kadhaa. Mwanzo kabisa ni mzozo wa mpakani katika Bahari Hindi, ambapo nchi ya Somalia inasema kwamba inadai kipande kikubwa cha ardhi ambayo Kenya pia inasema ni ardhi yake. Kumbuka eneo hili lina utajiri mkubwa wa gesi na mafuta ambayo iwapo taifa lote litapata umiliki wa ardhi hii ambayo ina tetesi, basi huenda ikabadilisha kabisa taswira ya uchumi wa taifa lolote. Pili, kuna malumbano. Somalia imekuwa ikilaumu Kenya kwamba imeingilia siasa zake za kindani, hasa katika majimbo haya ya Puntland na vile vile Jubaland ambayo ni maeneo ambayo yanajiongoza kwa kiasi fulani kutokana na ule uongozi wa Mogadishu. Mataifa haya yamekuwa yakilumbana kuhusu kuingiliwa huko kwa kisiasa, na hata hivyo Kenya imekanusha madai hayo ya nchi ya Somalia.
Ni mwandishi wetu Emmanuel Ugunza. Tani zisizopungua 40 za samaki waliokufa zilielea juu ya ziwa moja kusini mwa Lebanon. Vipimo vimechukuliwa katika ziwa Karun lililopo kwenye bonde la Bekaa. Wenyeji katika eneo hilo wamelaumu maji machafu kuwa ndio sababu ya vifo vya samaki hao, lakini mamlaka zinasema hazikatai kama huenda kuna ugonjwa fulani. Chama Omar Matata anaarifu.
Ni kama vile filamu ya ajabu ya kutisha. Zaidi ya tani 40 za samaki waliokufa wanaelea kwenye fukwe za ziwa Qarun, Lebanon Kusini. Mto mkubwa kabisa wa Lebanon, Litani, maji yake yanamiminikia katika ziwa hili bandia.
Kuhusu uchafu hapa, mto wote wa Litani umechafuliwa, vijiji vyote, maeneo yote ya makazi, viwanda vyote kutokea eneo la viwanda vya Zahle hadi hapa, pamoja na mifumo yote ya kupitishia maji machafu, takataka, vyote havikumwagiwa dawa, vinamiminikia mtoni.
Kwa miaka mingi wanaharakati wameonya juu ya uchafu unaotokana na maji machafu na takataka, lakini mamlaka zimesema samaki waliokufa wanaweza kuhusishwa na ugonjwa badala yake.
Tunachunguza kama ni ugonjwa au pana mkono wa mtu. Kama sio ugonjwa, basi kuna mtu aliyetenda jambo hili.
Ingawa samaki wana uchafu kutoka viwandani, watu maskini bado wanavua samaki na kuwala. Kwa sababu ya upepo, harufu nayo ni mbaya sana.
Sampuli za samaki na udongo kutoka chini ya ziwa vinapimwa nchini Lebanon na katika nchi za nje.
Tatizo hapa ni kuwa bado hatujui chanzo cha mauaji ya samaki wengi namna hii. Hii inaashiria mengi kuhusu hali ya mambo hapa nchini Lebanon. Tunajua mito yetu ina uchafu, tunajua maji yetu ni machafu, tunajua hewa yetu ni chafu, lakini hatuchukui hatua, hatupimi, hatujaribu kuzuia uchafuzi huu kwa njia yoyote ile.
Chama Omari Matata, BBC.
Matangazo yetu basi ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili, ambapo unapata kipindi cha Amka na BBC kila Jumatatu hadi Ijumaa na pia Dira ya Dunia redio kila jioni. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Zuhura Yunus.
Karibu tena katika Dira ya Dunia. Mara nyingi Shahin Kauser hujikuta kuwa ni kiongozi pekee wa Kiislamu wa kuwasaidia wagonjwa na familia zao katika hospitali moja katika mji wa Bradford ulio kaskazini mwa hapo Uingereza. Wakati wafanyakazi wenzake huwa wanatakiwa kusalia nyumbani kama kinga kutokana na kuwatunza wagonjwa wao walio nyumbani au wao wenyewe kuugua. Yeye ameiambia BBC jinsi alivyoshuhudia afya za baadhi ya wagonjwa zikizorota kwa kasi kubwa na idadi ya vifo pia. Hali hii imemwathiri sana Shahin. Hebu tumsikilize.
Hi, my name is Shaheen and I am one of the Muslim chaplains for Bradford Teaching Hospital.
Hujambo, jina langu ni Shahin.
Sadly, last year in March, when the pandemic emerged, I think we were all in a very difficult position.
Mwezi Machi mwaka uliopita, wakati ugonjwa wa korona ulipozuka, nafikiri sote tulikuwa katika hali mbaya sana.
Most of our staff either retained or were sick, myself as the only Muslim chaplain serving the whole of our hospital community, and I got some kind of prepared for what was going to come.
Wafanyakazi wetu wengi walikuwa wakisalia nyumbani kuwa kama kinga baada ya watu wao kuupata ugonjwa au wao wenyewe kuugua. Hivyo nikabaki kuwa ni kiongozi pekee wa Kiislamu kuihudumia hospitali yetu nzima.
I didn't think that this many people would die.
Kwa kweli sidhani kama nilijiandaa kwa yale yaliyotokea.
I didn't think people are going to be affected in terms of COVID to patients and so many people dying very quickly.
Sikufikiria kama watu wengi watakufa kwa kiwango hiki. Sikufikiria kama watu wataathirika na COVID na jinsi inavyoathiri wagonjwa, baadhi yao hufariki haraka kwa haraka sana.
So people talking dead within the next, can go from one day to 6 people dying a day or 5 people, and I am the only person dealing this, having to deal with picking up the pieces and patients dying.
Hivyo dakika moja wanaweza wakawa wanazungumza na halafu mara hufariki. Kutoka kifo cha mtu mmoja huku wengine 6 wanakufa au 5. Na mimi ndio kiongozi pekee wa kushughulikia hali ya mambo. Ilikuwa ile hali ya mtu mwingine anakufa na mwingine anakufa.
It's only been 3 days since I've been able to sleep. The last 3 days, I've not slept a full night.
Ni siku 3 tu ndio niliyoweza kulala.
It's been hard.
Siku 3 zilizopita sijaweza kulala usiku kucha.
It's been hard.
Imekuwa ni vigumu, si kwangu tu bali kwa kila mtu aliyefanya kazi hospitali.
All the people who work in the hospital, it affects really to the point you don't want to do anything.
Kusema kweli, huathiri hali yako kiasi kwamba hata hutaki kufanya lolote.
You come home, and I would go to bed.
Ukirejea nyumbani huwa unataka kulala tu. Mara nyingi huingia kitandani.
My husband would come and drink and some food.
Mume wangu huja na kuniletea kitu cha kunywa au kula.
I had very little desire to do much really. Only quite recently have I picked myself up and started riding my bike and getting out sort of into the woods or doing some sort of walks.
Ni hivi karibuni tu ndio nimeanza kuendesha baiskeli na kwenda mwituni au kutembea tu. Kwa muda mrefu sijakuwa na hamu ya lolote.
But gosh, for a long time, nothing interested me.
Nilikuwa nikifikiria tu, kutakuwa na harusi nyingi sana mwaka huu.
I just keep thinking, gosh, there's going to be so many weddings this year, so many things, people have been putting things on hold, and it's going to be, people are going to get up and do things.
Watu wamejizuia kufanya mengi.
I'm really frightened. It really frightens me.
Naogopa kwa kweli, nahofia sana. Na ushauri ninaotoa ni kwamba jilinde na uchukue hadhari kubwa sana.
The advice I can give to stay
Na kuna kanuni zilizowekwa kwa sababu na sababu yenyewe, na kuna kanuni zilizowekwa kwa sababu na sababu yenyewe ni kukulinda wewe na wapendwa wako.
be very, very careful. And the guidelines are there for a reason. And the reason is that to protect you and your loved ones. And I pray us we never have to see anything like this ever again.
Na muomba Mungu asituonyeshe tena kitu kama hiki. Kile ninachoweza kusema ni kwamba tumejaribu sana kufanya kila tunaloweza kuihudumia jamii na tutaendelea kufanya hivyo.
All I can say is that we tried our best. We did what we could to serve the community, and
Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet ambapo hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na kabla kukamilisha matangazo yetu kwa mukhtasar, taarifa kuu usiku huu. Shirika la Afya Duniani limeonya kuwa baadhi ya mataifa ya Afrika huenda yakashuhudia kinachotokea India iwapo kasi ya utoaji chanjo haitoimarika. Chanjo zimeanza kupungua kutokana na mahitaji kuongezeka duniani. Mataifa kote duniani yameomba utulivu kurejea baada ya siku kadhaa za ghasia kugeuka kuwa mashambulio ya kulipiza kisasi kati ya Israel na Palestina. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuwa nasi hapo kesho. Mimi ni Zuhura Yunus.